Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Ningali mdarisi wako Yusuf Bahati, na natumai umefaidika kutokana na aina ya maneno tuliyotanguliza hapo awali. Sasa hivi ningetaka tuangazie aina ya tatu ya maneno ambayo ni vielezi. Vielezi ni nini? Vielezi ni maneno yanayoelezea zaidi kuhusu kitenzi au kiarifa au vivumishi au vielezi vingine. Vielezi hivi hutumika popote. Hapo ulipo unaweza tumia kielezi. Hapa nilipo ninapokuelezea naweza tumia kielezi. Vielezi hivi hujibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza, wapi? Kitendo au kiarifa kilitendekea wapi? Kitendo au kiarifa kilitendeka vipi? Kitendo au kiarifa kilitendeka lini? Au kitendo au kiarifa kilitendeka mara ngapi? Basi ukipata maswali haya manne yatakuwezesha kujibu maswali yoyote ama kuelewa sentensi yote yenye kielezi ama kielezi katika sentensi. Ukiambiwa tambua kielezi katika sentensi, tumia maswali haya manne. Mfano, alienda shambani. Wapi? Shambani. Wapi? Sokoni. Wapi? Nyumbani. Wapi? Darasani. Tukija vipi, yaonyesha namna. Vipi? Vizuri. Vipi? Vibaya. Vipi? Polepole. Tukija lini, yauliza wakati. Tutaondoka lini? Tutaondoka kesho. Ataenda asubuhi na mapema. Lini? Asubuhi na mapema, ikiwa na dhana ya wakati. Tukija mara ngapi au idadi, kitendo hicho kilifanyika mara ngapi? Yawezekana mara mbili, mara moja, 100 na kadhalika. Mwanafunzi, na kuelekeza wapi? Msikilizaji, na kuelekeza wapi? Nafahamisha kuwa maelezo haya yanafikia kila mmoja. Kwa hivyo tukiteua ama tukichagua ama kubagua, tutakuwa wanyimi. Kwa hivyo msikilizaji wangu, ningetaka moja kwa moja tuelekee kwenye aina ya vielezi. Vielezi si vya aina moja. Kwa hivyo moja kwa moja tunaelekea kwenye aina ya vielezi. Labda hapo ulipo, baada ya kujibu maswali yale manne, zitunge sentensi za kujibu aina nne ya yale maswali. Kisha tutakapokuwa tukipitia aina ya vielezi, utaweza kubaini ni aina gani umeinakili pale. Kwa hivyo vielezi vya kwanza ambavyo tutaangazia ni vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali, vielezi vya mahali. Kwenye mabano tujibu swali letu ambalo tulijiuliza wapi. Na ukitaka kujua vielezi vya mahali, kuonyesha ambapo kitendo ambacho tunakiita kiarifa kilitendekea kidogo tu, kilitendekea, kuonyesha ambapo kitendo kilitendekea au kilifanyikia, kilitendekea au kilifanyikia. Mfano wa vielezi hivi vya mahali ni rahisi sana. Ningetaka tu tuweze kujua nomino za mahali tu, nomino za kawaida tu. Tukiwa tuna nomino ama tukiwa na mpangilio huu wa kuonyesha nomino, upande mmoja tuwe na nomino, upande wa pili tuwe na kielezi cha mahali. Kielezi cha mahali.
Mfano katika sentensi tunaweza pata tu nomino, tuorodheshe nomino hatua ya kwanza, ili tuweze kujenga hiyo nomino iwe kielezi cha mahali. Tunaweza pata nomino ya kwanza nyumba, shamba, soko, duka. Hata nitumie tu jina la kawaida mkono, nizungumzie kichwa, nizungumzie kiatu, majina tu yale ya kawaida, kiatu. Mfano kama hii ni nomino ya ikiwa nomino jinsi ilivyo, tukiongeza ni tamati itakuwa nyumbani. Kwa hivyo si sahihi kusema ameenda nyumba. Nyumba ni nomino tu, lakini kama tunataka tujibu swali wapi, nomino hizi zote huongezwa ni tamati. Kwa hivyo itakuwa ameenda nyumbani, shambani, sokoni, sokoni, duka itakuwa dukani, mkono. Mfano unaweza ulizwa kalamu i wapi? Utasema kalamu i mkononi. Mkono ni nomino, lakini tukiongezea ni tamati itakuwa ni mkononi. Kichwa, kofia i wapi? Ama amevalia kofia wapi? Utasema amevalia kichwani. Kwa hivyo tuna kichwani. Kama ni kiatu, unasema labda wino umemwagika kiatuni. Kiatu ni nomino, ukiongezea ni itakuwa kiatuni. Kwa hivyo tunaposema vielezi vya mahali ni rahisi sana kuvitambua. Moja kwa moja elewa tunaposema nyumbani, na msisahau ambapo vilevile tunaweza tumia kwenye nyumba. Kwenye pekee hakiwezi kuwa kielezi cha mahali, lazima uongeze wapi? Kwenye nyumba, kwenye shamba, kwenye soko, kwenye duka. Ambapo twajua maneno haya, badala ya kusema nyumbani, pia tunaweza sema katika nyumba. Ameenda wapi? Katika nyumba. Na ili kiwe kielezi cha mahali lazima uweke hiyo katika nyumba. Ukiondoa nyumba ibaki katika peke yake haiwezi kuwa kielezi. Ukiweka nyumba peke yake haiwezi kuwa kielezi. Nyumba itakuwa nomino. Katika itakuwa kihusishi ambacho tutakizungumzia baadaye katika aina ya maneno. Basi tukiondoka katika vielezi vya mahali ambavyo vinajibu wapi, ningetaka twende katika aina ya pili ya vielezi ambavyo tunasema ni vielezi vya wakati. Nataka hapo uniandikie vielezi vya wakati hujibu swali. Swali gani? Tulisema kuna maswali manne. Kwa hivyo niandikie swali ambalo hujibiwa, kisha ujaribu kuandika mfano mmoja, alafu tulinganishe. Sadakta, natumai umeandika vielezi vyenyewe. Kwa hivyo tunaelekea pamoja vielezi vya wakati. Hakiki kama umeandika swali hili, hujibu swali lini? Natumai umeandika swali hilo, na kama umeliandika jipongeze, labda jipe kifoli namna hii tu, kisha kama ni zaidi kizidi mifano utajipa heko. Basi vielezi vya wakati kuonyesha lini, tuna mfano katika nyakati za siku. Najua tuna asubuhi, adhuhuri, mchana, jioni, usiku wa manane. Pia unaweza ongezea mapema. Atafika asubuhi, atafika lini? Asubuhi. Ataondoka adhuhuri, ataondoka lini? Adhuhuri. Vile vile usisahau vile vile vielezi vya wakati tunaangazia siku za juma. Siku ya kwanza katika juma mwanafunzi ni ipi?
Ama tukisema siku ya kwanza katika wiki ni ipi? Najua hapo kama umewaza Kiingereza umesema ni siku ya Jumapili. Hata hivyo, nakufahamisha siku ya kwanza katika juma ni Jumamosi. Kwa hivyo ataondoka Jumamosi. Ya pili kama ilivyo Jumapili. Ya tatu Jumatatu, ya nne Jumanne, ya tano Jumatano. Siku ya sita tunasema Alhamisi. Alhamisi. Kisha Ijumaa, Jumamosi ambayo pia tunasema ni Sabato, Jumapili Dominika. Na hivyo vyote ni vielezi vya wakati. Vile vile tunaweza zungumzia leo, tukienda mbele tunasema kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Baada ya kuondoka kesho kutwa tunaweza kuwa na mtondo, mtondogoo, kitondo, kitondo jogoo. Tukirudi nyuma tunasema leo, jana, juzi, majuzi na kadhalika. Hivyo vyote bado vitakuwa ni vielezi vya wakati. Mfano mwingine unasema mwakani, ataondoka mwakani, ikiwa na maana ya mwaka ujao. Na kama hutasema mwakani, mwaka ujao unasema mwezi ujao. Mwezi ujao. Basi mwanafunzi, hivi ni vielezi, hii ni mifano ya vielezi vya wakati ambavyo vyajibu swali lini. Kisha tunaelekea katika mfano mwingine wa vielezi. Tuna vielezi vya namna. Namna. Na hivi vya namna pia tunasema ni jinsi. Jinsi ambavyo hujibu swali vipi. Hujibu swali vipi. Na tukitaja hivi vya namna au jinsi, ningetaka tuwe na mifano zaidi. Hapo ulipo unaweza nipa mfano mmoja wa vielezi vya namna au jinsi? Natumai jibu unalo. Kama huna jibu, twende pamoja. Basi tuna vizuri, vizuri, vibaya, pole pole, pole pole, haraka, upesi. Na usahau matumizi ya kwa, kwa sauti, kwa sauti, kwa madaha, kwa maringo. Pia unaweza sema tunaishi kwa amani, kwa amani. Basi vielezi hivi vya namna au jinsi ambavyo hujibu swali vipi, nisingetaka tukomee hapa, kwa sababu vielezi hivi vya namna au jinsi ni zaidi ya hivi ambavyo nimekupa. Kwa hivyo nitakupa mifano zaidi ambapo tutavigawa katika makundi mengine, japo ni kuonyesha namna au jinsi. Kwa hivyo katika hili kundi la kwanza ni kuonyesha namna moja kwa moja, lakini kuna namna ambayo tunasisitiza na namna hiyo tunaita vielezi vya mkazo. Kwa hivyo tunaandika vielezi hivyo vya mkazo, na hapo ulipo, kwa sababu si maelezo mapya kwako, ingekuwa bora uweze kuviorodhesha vielezi vya mkazo, ambapo pia tunaviita vielezi vya aina ya takriri. Kwa hivyo hapa bado, kwa sababu tumesema ni vielezi vya namna, bado vinajibu swali vipi. Kwa hivyo tunasema hivi ni vielezi vya kusisitiza, vya kusisitiza. Na mfano wa vielezi hivi unasema na liwe, kwa hivyo unasema liwe liwalo. Unasema aliniadhibu bure bilashi.
Unasema yeye siku hizi haambiliki, hasemezeki. Hasemezeki. Pia unasema yeye ni maskini wa sina sinani. Kwa hivyo tunasema yeye hana hanani. Pia tunasema daima dawamu. Daima dawamu. Aliamua angeyatekeleza hayo daima dawamu. Pia tunaweza kuwa na dhahiri shahiri. Dhahiri shahiri. Pia tunaweza kuwa na kufa kupona. Kufa kupona, ambapo unasema nitajitolea kufanya kazi hiyo kufa kupona. Najua kuna mifano zaidi ya vielezi hivi vya mkazo au takriri ambavyo hujibu swali vipi. Vilevile katika hali hiyo ya vielezi hivyo vya kuonyesha namna au jinsi, tuna vielezi kifani au mfanano. Kutokana na jina hilo kifani, ningetaka ujaribu kufananisha na kitu kingine kuonyesha kielezi. Kwa hivyo vielezi vya kifani, bado tungali tunajibu swali vipi. Mfano tunaweza tumia kijeshi. Ukisema anatembea kijeshi, tunamfananisha na mwanajeshi. Anafanya mambo yake kienyeji. Ukisema kienyeji, unalinganisha na asili au kale au kitambo. Mifano zaidi ya vielezi kifani au mfanano. Kifani pia tunasema mfanano. Mfanano aghalabu huwa inatumia ki. Kwa hivyo tunasema kijeshi. Kwa hivyo unamlinganisha na mwanajeshi. Kipumbavu. Kwa hivyo unamlinganisha na pumbavu, kipumbavu. Kishetani, anacheka kishetani. Pia unaweza sema kijinga, kijinga. Kiasili, kiasili. Kizamani, kizamani. Kitamaduni. Na kukumbusha kuwa vielezi hivi bado vinajibu swali vipi katika kauli ya namna au jinsi. Tukielekea katika swali la mwisho, ambapo la kwanza tulijibu wapi, la pili tumejibu vipi, sasa tunataka tujibu, tulijibu lini, wapi, sasa tumejibu vipi. Tunataka tuelekee swali la mwisho la nne, mara ngapi? Mara ngapi katika kuhesabu. Azidi kuandika, tunazidi kulinganisha. Kwa hivyo tuna vielezi vya idadi, na vile vielezi vya idadi wakati mwingine tutasema ni vielezi vya kiasi, na hapa ndio tunasema mara ngapi. Swali letu ni mara ngapi? Mara ngapi? Aliadhibiwa mara ngapi? Amekusaidia mara ngapi? Ulipata zawadi mara ngapi? Ukiwa na maswali hayo umeweza kujibu vielezi hivi vya idadi. Na mfano wa vielezi hivi vya idadi tunasema mara nyingi, kumaanisha si mara moja. Kwa hivyo unasema amefika kwetu mara nyingi, alinipa zawadi mara moja, mara moja tu. Lakini tukiongeza hiyo moja iwe mbili, tunasema maradufu, maradufu. Labda tunaweza sema ameadhibiwa mara saba, ama mvua hunyesha mara nyingi, na badala ya kutumia mara nyingi Vile vile tunaweza tumia neno aghalabu. Aghalabu au ghalibu. Vile vile iwapo hii aghalabu nataka iwe mara si moja, unasema mara kwa mara. Najua nikiendeleza haya hapo mwenyewe unasema siku ya leo umekunywa maji mara ngapi? Iwapo umeyanywa maji, andika ni mara ngapi. Iwapo we mwenyewe umeitwa na mtu, anaweza kuita mara moja, mbili, tatu na kadhalika. Mwanafunzi mpendwa, msikilizaji, natumai umeelewa kuhusu vielezi hivi, umeweza kufahamu kielezi ni nini, aina mbalimbali ya vielezi na hata mifano. Nataka nikukumbushe kuwa hapo mwanzo tulisema vielezi vile vile huitwa visifa. Usichanganye sifa katika kivumishi na kielezi. Vielezi vinaelezea zaidi kuhusu vitenzi au viarifa au vivumishi au vielezi vingine. Na usahau maswali hayo manne ambayo hujibiwa na vielezi: wapi, lini, vipi na mara ngapi. Na ukifanya hayo yote, na kuhakikishia maswali yote ya vielezi yatakuwa mepesi kwako. Najua utasema ni mepesi kama usufi, hayatakuwa nanga kwako. Na kupongeza na kukupa mkono wa tahania kwa kuweza kutulia tuli kusikiliza, nikitumai umefaidi. Usiende mbali kwa kuwa tunajongea ama tunaingia katika aina nyingine ya maneno ili tuweze kuzidi kupiga hatua za kuweza kupata ufanisi zaidi. Shukrani.